Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea habari zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Baurechist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya madada Zuchu bana all the way from Wasafi kutoboa siri ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi sana. Hii ni baada ya kusema ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akimtaka bwana mkubwa Diamond Platnumz kisirisiri ili warudiane, na kuzungumza kusema kwamba alishawahi kukuta message za mwanadada Hamisa Mobetto bwana mkubwa Diamond akimuomba warudiane. Sasa ukweli ni kwamba baada ya kutoboa siri hii bana, watu wengi ndio wameanza kugundua kwa nini mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akimuonea wivu mwanadada Zuchu bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kulikuwa kuna siku ambayo mwanadada Hamisa Mobetto alifanya interview na moja ya kituo cha habari ambacho Tanzania, alizungumzia juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba ni mwanaume ambaye akikusaidia huwa anakutangaza, na kusema kwamba ni mwanaume ambaye hafai kuwa na mwanamke, kwa maana kwamba amekuwa na malingo sana, kwa maana kwamba amekuwa akijilingia umaarufu na pesa alizokuwa nazo. Kwa hiyo pesa na umaarufu alikuwa nao bwana mkubwa Diamond Platnumz ndio zinatengeneza kuwa kama fimbo hivi kwa wanawake, na ndio maana kila mwanamke ambaye anapita kwa bwana mkubwa Diamond lazima akubali mateso na manyanyaso. Kwa hiyo mwanadada Zuchu ilionekana kwamba kama vile amekubali mateso na manyanyaso kutoka kwa bwana mkubwa Diamond, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba amekubali dharau za bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mwanaume bwana anapokuwa na pesa ni rahisi sana kukuendesha. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto akimchana makavu mwanadada Zuchu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba mwanadada huyu bwana alizungumza kusema kwamba Zuchu anavumilia mengi sana kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio hizo sababu ambazo zilimfanya yeye aweze kuachana bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya kuzungumza hayo mwanadada Hamisa Mobetto, inaonekana mwanadada Zuchu bana alimtahadharisha mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba mwanaume ameshamwacha. Sasa kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimrushia maneno kila siku mtandao kijamii, kwa maana kwamba ukikubali, amini ukiachwa kubali kuachika, kwa maana kwamba hivi sasa Diamond ni mume wangu. Kwa hiyo kitu ambacho naomba ni kwamba mimi nimemvumilia kwa kila hali, kwa maana kwamba kila mwanadamu huwa ana mapungufu yake. Sasa nimekubaliana na mapungufu ya Diamond. Lakini ukiachana na mwanadada Hamisa Mobetto bwana, mwanadada Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wastahimilivu sana kwa mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amekuwa akipokea maneno mengi sana kwa baadhi ya mashabiki ambao hawataki kumuona mwanadada Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond, na kusema kwamba Zuchu ni kang'anizi kwa Diamond, kwa maana kwamba kwa vile Diamond ana pesa basi ndio maana mwanadada Zuchu amekuwa akimng'ang'ania sana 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 bwana mkubwa Diamond bwana, bila kusikiliza kile ambacho watu wanazungumza. Sasa baada ya yote ambayo yameendelea kwa mtandao wa kijamii, tuliona kulikuwa kuna vuta ni kuvute kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fadobo Media kwamba mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada Zuchu bana wamekuwa wakirushiana maneno kila siku kwa mtandao wa kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii. Sasa siku ya jana bwana, mwanadada Zuchu ameamua kukata mzizi wa fitina na kutoboa siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu, na kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea au kufanya mwanadada Hamisa Mobetto kuwa na chuki na mwanadada Zuchu, lakini pia kumzungumzia vibaya Diamond kwa mitandao ya kijamii, hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kukuta message za mwanadada Hamisa Mobetto huko Instagram bwana, kwenye DM ya bwana mkubwa Diamond akimtaka bwana mkubwa Diamond warudiane na kusema kwamba aachane na Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu hana muonekano wa kuwa na Diamond, kwa maana kwamba yeye Hamisa Mobetto ndio mwanamke ambaye anaweza kuendana na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba endapo kama Diamond atamrudia mwanadada Hamisa Mobetto basi hakutokuwa na maneno kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba watu wengi wataamini kwamba Diamond yuko sehemu sahihi, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ana muonekano wa sura, lakini pia ana muonekano wa shape. All in all ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana ana sex body. Sasa baada ya hizo message ambazo amezikuta mwanadada Zuchu, aliona sasa amuumbue mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu amekuwa akimzungumzia sana kwa mitandao ya kijamii. Hata siku ya juzi tuliona mwanadada Hamisa Mobetto akizungumza kusema kwamba Zuchu bana sio mwanamke ambaye anaendana naye, kwa maana kwamba muonekano wa Hamisa Mobetto umemzidi Zuchu maradufu. Kwa hiyo kitu ambacho analingia mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond labda ni bahati na uchawi ambao alikuwa nao, na ndio maana ametengeneza mazingira ya mpaka hivi sasa kumkoleza bwana mkubwa Diamond kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo mwanadada Hamisa Mobetto huenda ikawa labda alijaribu ndumba kwa bwana mkubwa Diamond zimeshindikana kwa sababu ya Zuchu, huenda uchawi wake bwana umevuka bahari, na ndio maana amemweza sana bwana mkubwa Diamond mpaka hivi sasa ameendelea kuwa naye. Sasa baada ya hizi vuta ni kuvute, kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Dogo Media, mwanadada Zuchu bwana siku ya jana ameamua akate utepe na mzizi wa fitina juu ya haya ambayo anaendelea, na kusema kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond Platnumz, na yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wanatengeneza mazingira ya mimi niachike bwana mkubwa Diamond. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mkubwa Diamond alishazungumza kusema kwamba kuna wanaume ambao wamekuwa wakimtaka mwanadada Zuchu na kuungana na bwana mkubwa Haji Manara kusema kwamba wataandaa place ili kuwaaibisha wanaume wote ambao wamekuwa wakiwataka wapenzi wao, kwa maana kwamba bwana mkubwa Haji Sunday Manara, baby mama yake Zailisa, naye pia amekuwa akipata changamoto za wanaume kumtaka kimahusiano na wanaume wao wakimtaka Zailisa achane na bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Lakini pia kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana, mwanadada Zuchu naye pia amekuwa akirushiwa maneno na wanaume kumtaka kimapenzi, kwa maana kwamba achane na bwana mkubwa Diamond. Sasa na Diamond naye pia alimuonesha mwanadada Zuchu miongoni mwa message ambazo amekuwa akitumiwa na wanawake ili aweze kuachana na Zuchu ili awafuate hao wanawake, kwa maana kwamba imeonekana kwamba kama vile Zuchu kuna kitu anapata hivi kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa miongoni mwa SMS ambazo mwanadada Zuchu ametoboa siri ni za mwanadada Hamisa Mobetto bwana, ambaye alikuwa baby mama yake wa zamani bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba kama vile anataka kurudia mchezo, kwa maana kwamba amemiss bwana mkubwa Diamond. Na ikumbuke kwamba Diamond na Hamisa Mobetto bwana wana mtoto mmoja aliyekuwa bwana mkubwa Diamond, huyo mtoto kama vile amekuwa akimkataa. Sasa mwanadada Zuchu ameamua aweke wazi kwa sababu mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akimzungumzia vibaya sana na kumshambulia mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana naye Zuchu akaona kwamba aanze kuvujisha hizo taarifa za kwamba mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana kwamba amemshindwa Aziz Ki mchezaji wa Yanga, ameamua kutaka kurudisha penzi lake kwa bwana mkubwa Diamond. Kumbuka kwamba mwanadada Hamisa Mobetto hivi sasa amekuwa kama vile ana changamoto fulani hivi za wanaume na amekuwa kila mwanaume ambaye anatoka naye lazima aachane naye, na hivi sasa unaambiwa kwamba mwanadada Hamisa Mobetto anatakiwa aende kufanya surgery ya shape ambayo ameenda kuitengeneza, kwa maana kwamba huwa wanaifanyia repair hizi shape zao ambazo anaenda kutengeneza huko Uturuki. Sasa huenda labda pesa zimemuishia mwanadada huyu, na ndio maana amekuwa akijipenyekeza sana kwa wanaume wenye pesa ili waweze kumpatia pesa aweze kwenda kutengeneza haya maumbile ambayo anayo hivi sasa, kwa maana kwamba kuna ule msemo ambao unasema siku zote bana, ukitaka uzuri sharti uzurike. Kwa hiyo mwanadada Hamisa Mobetto amedhurika, na ndio maana anaamua sasa kutengeneza mazingira ya kutaka kurudisha hii shape yake ambayo imekuwa ina changamoto hivi sasa, ndio maana amekuwa akijisweka kwa wanaume ili aweze kupata kipato bwana. Na ikumbuka kwamba wakati anataka kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Aziz Ki amekuwa akirushwa sana maneno kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Aziz Ki bwana ni mwanaume mwenye familia yake, kwa maana kwamba ana mke na watoto. Sasa ilionekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kama vile anataka kuvunja penzi la bwana mkubwa Aziz Ki ili aweze kumrudia yeye. Kwa hiyo hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto amekutwa na tuhuma ambazo watu wengi wamekuwa wakimshutumu kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akidandia dandia wanaume za watu. Ndio maana Zuchu ameamua pia aungane na wale ambao wanazungumza kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto hivi sasa hana mume wa maana, ndio maana amekuwa akidandia wanaume za watu, na Zuchu kumwaibisha kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amekuwa akimtumia message Diamond ili warudiane bwana. Na Zuchu amethibitisha kusema kwamba haitaweza kufanikiwa, kwa maana kwamba mbinu ya mwanadada Hamisa Mobetto ni ngumu sana kufanikiwa kwa bwana Diamond, kwa maana kwamba yeye Zuchu anafahamu kitu ambacho amemfanya bwana mkubwa Diamond, na ndio maana mpaka hivi sasa bado yuko naye bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza asili ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu ya mwanadada Hamisa Mobetto kumtaka bwana mkubwa Diamond bwana kisirisiri. Ni kitu ambacho kama nilivyokuambia hapo kina trend, mpenzi fan wangu wa media. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kina ukweli ndani yake, au amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira tu ya kutafuta trending ili aweze kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii? Kwa sababu tumemzoea Zuchu na Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kutrend kwa mitandao ya kijamii. Drop ya comment hapo chini kama unaamini ya kwamba mwanadada Hamisa Mobetto hivi sasa amekuwa akidandia dandia wanaume za watu, ndio maana anamtaka bwana mkubwa Diamond bwana ili arudiane naye ili aweze kutengeneza shape yake hii ambayo alienda kuifanyia surgery. Ukidrop ya comment hapo chini taputana today ya home njoo tufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe, pia ndio notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mnafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more updates.